Kwa mtazamaji na msikilizaji wa Undugu TV, nina furaha kuu siku ya leo kukusalimu salamu za heri njema katika mwaka mpya ambao Mungu ametujalia kuwa nao, nikikukaribisha katika mahubiri ya siku ya leo yanayoletwa kwenu na kanisa la Africa Brotherhood Church, nami Reverend Miriam Zuki kutoka Eastern Kenya Integrated College. Katika siku ya leo tuko na jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ya mengi ambayo tumepata mwaka uliopita. Na tunaweza kutazama na kuona yale makuu Mungu ametufanyia na kusema ya kwamba ni shukurani. Naomba tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu katika maisha yetu, siku ya leo tuko na furaha nyingi sana kwa sababu ya kutulinda na kutupa kibali cha kuwa hai siku hii ya leo ya mwaka ambao uliweza kutupa kuona mwaka mpya wa 2025. Na tunakushukuru kwa sababu ni kwa nguvu zako umetuwezesha. Hivyo tunapoanza na ibada na hata kusikia neno lako siku ya leo, tunakuomba ukaweze kubariki runinga hii ambayo tunatazamia wakati mwingi na inatujenga, ambayo ni kipaza sauti cha neno lako. Tunapohubiri neno lako, Mwenyezi Mungu, tukaweze kuona nguvu zako zikitenda mema katika watu na katika wengi ambao watafikiwa na hili neno. Na neno tulio nayo siku ya leo, tunaomba Mwenyezi Mungu ikafufue mioyo yetu, ikatukumbushe kutenda wema na ituongoze katika mwakani huu, na ili tuone mema usoni pako, tuzidi kukushukuru na tuinue jina lako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Jambo la kwanza, niko na mambo matatu ambayo nahitaji tukaweze kuyafikiria. Na jambo la kwanza, katika lengo kuu tulilo nalo, tukutane mwakani. Mungu alitupa kushirikiana na kuchangamana na mambo tofauti katika mwaka uliopita. Lakini mwakani huu Mungu atatujalia tukutane katika huu mwaka. Na swali ni hili, tutakapokutana katika mwakani huu, tutakuwa na livi ambalo litaweza kuonyesha ya kwamba hakika sisi ni Wakristo? Nataka kwa jambo la kwanza tuwe na sababu la kumshukuru Mungu. Unaposoma Zaburi ya 103, tutaona neno ambalo litatuelekeza katika sifa zetu na katika shukurani zetu kwa muumba wetu kutuwezesha kuona mwaka huu. Biblia inasema hivi: "Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, akusamaheaye makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibishaye mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai." Ni jambo la furaha sana nafsi zetu siku ya leo zikimuinua Mungu. Na zinamuinua Mungu kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu zinapotafakari na zinapoangalia katika mwaka uliopita, mambo mengi ambayo Mungu ametuwezesha ni ya kusema ya kwamba Mungu uhimidiwe. Nafsi zetu zimehisi ya kwamba si kwa nguvu zetu kufika hapa, na si kwa nguvu zetu kutenda yale tumetenda, na si kwa mapenzi ama chochote kile tulicho nacho ambacho Mungu ametutunukia tuwe nacho ili tukaweze kuwa hai siku ya leo. Lakini tunapoona ni Mungu ameweza kutufikisha mwaka huu mpya, tuna sababu ya kusema ya kwamba himidiwa wewe Mungu, Bwana wa mabwana, ambaye tumeishi tukikuabudu na tumeishi tukikuona ya kwamba uko mwema katika mambo tofauti. Kwa nini mwandishi wa Zaburi hili aone nafsi yako iko na sababu ya kumshukuru Mungu na wala asisahau na fadhili zake zote ambazo zimekuwa mbele zetu?
Na tunaona ya kwamba jambo la kwanza, Mungu anasamehe makosa. Wakati tunapotenda dhambi, kama vile tutakapoenda kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari huo wa kwanza hadi wa 10, tutaona mambo mengine ambayo tukitazamia Mungu anayesamehe makosa, akusameaye maovu yako yote, akuponya magonjwa yote. Na hivyo Paulo katika kitabu cha Wagalatia, ambayo ni mwelekeo wa maisha yetu tunapokuwa Wakristo na jinsi tunavyoweza kutendeana sisi kwa sisi, Paulo anaanza hivi: ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho, mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukulianeni mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furusi lake mwenyewe. Bwana asifiwe. Neno hili linatuunganisha tunapoona ukuu wa Mungu, na jambo la kwanza ya kwamba yeye atusamee maovu yote. Ni maovu mengi ambayo tumeweza kuyatenda katika mwaka uliopita. Na yeye Mungu ambaye ni mwenye upendo atusii tunapokutana mwakani, tukutane tukiwa watu wamejawa na Roho. Na wakijawa na Roho, tujue ya kwamba mengi yatakayotupata yanaweza kutufanya mioyo yetu ikae ndani ya Mungu ama itoke ndani ya Mungu. Na ndipo Paulo anaanza, ndugu zangu, tunapo karibiana ama mtu akikabidhiliwa na kosa lolote, tunahitaji huyo mtu kumrejesha kwa upole, tunatia bidii ndani zetu, na ile nafsi ambayo inamuinua Mungu ikaweza kutuleta katika hali ya kuona huyu ni ndugu wetu. Mara kwa mara inafika wakati ambapo tunasahau sisi ni ndugu kwa ndugu mwingine, na tunadharauliana, tunavunjana mioyo. Tunafika mahali ambapo tunararuana watu walio katika makanisa, watu ambao sisi ni Wakristo tunaopendana, na tunasema ya kwamba hakika tumeokoka na tunakaa katika hali na mwelekeo wa Mungu. Kwa hivyo tukifika mahali hapo, tunaweza kuona wenzetu ambao wanaathirika, akigafilika, yule ndugu akifika mahali apatwe na kosa lolote, huyo ndugu tumchukue kama ndugu na tutie bidii kuona ya kwamba tumetumia njia ile iliyo njema ya Kikristo kumrudisha katika ushirika, kumrudisha katika urafiki, kumrudisha katika kazi, kumrudisha mahali ambapo huyo mtu anahitajika. Kwa sababu Paulo anasema ya kwamba wale ambao tunaosimama, tusione ya kwamba tunasimama kwa sababu ya sisi wenyewe. Ni Mungu anatusaidia ili tukaweze kusimama. Na wakati ambapo Paulo anaongea, tumrejeshe huyo mtu kwa roho ya upole, kumrejesha, kumkubali. Watu wengine wamekataana wao kwa wao, wengine wamechukiana wao kwa wao, katika jamii, katika makanisa, katika utendaji. Mwakani huu tukikutana, tufikiriane vizuri, tusiweze kuadhiriana sisi kwa sisi kwa matendo, kwa maneno na kwa mambo ambayo hayataweza kuleta sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kama kwa mfano, mtu akichomoka mkono Na upate ya kwamba mkono huu umetokana mahali ambapo unashikana na upande ule mwingine. Ukitoka ukienda hospitali, unarudishwa ule mfupa ili ukaweze kushikana na ule mwingine kama vile Mungu alivyouumba ulivyo. Vivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba sisi kwa moyo ulio na upendo tukaweze kurejesha wenzetu ambao wataweza kuathiri maisha yetu, wataweza kwenda kinyume ya matakwa yetu. Na mipango ambayo tunaipanga katika mwaka huu, tupange mipango iliyo na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu tukipanga mipango mingine, najua wengi katika usiku huu hawakulala wakingojea ule mwaka ukaweze kufika, na ambao ni mwaka mpya. Na katika mwaka huu mpya unahitaji tukaweze kuingia katika ule mwaka tukiwa na mambo mapya. Na ndipo tunaanza na msamaha. Tunaanza na kuangalia jinsi tutakavyokutana na watu na turejeshe ule uhusiano wetu na wengine ili tukakae kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa roho ya upole. Paulo anaongea kwa roho ya upole. Watu wengine hatuna ule upole wa kiasi ambacho unahitajika kama Wakristo. Wengine wanakuwa wako na ghadhabu mingi, na wengine ni wafurugu, na wengine ni wafitina, na kuwawekelea wengine, tukijua kwamba Mungu anachukia na hawa vitini na wale ambao badala ya kurejesha watu kwa upole na badala ya kuona ya kwamba hata sisi tunaweza kukumba na mambo ambayo yameathiri watu wetu, tunaona ya kwamba hakika hatuna nafasi ya kuanguka. Lakini Mungu ni nani? Anaweza kuleta mambo mengine yakawe ni ya aibu kwetu, kwa sababu yale ambayo tumetendeana si mambo mazuri. Wana wa Israeli katika kitabu cha Obadia, ilifika wakati kabila moja ya Yuda waliweza kuchekelewa na wale ambao walikuwa ndugu zao. Na wakati walipokuwa wanachukuliwa mateka wapelekwe kule Babeli, Obadia mlango wa 15 unasema ya kwamba kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Hatutaki tufike mahali pale, lakini tunataka katika hali ya utendeaji, jinsi tunavyotendea wenzetu, tunapokutana mwakani katika hali tofauti na nafasi tofauti ambazo Mungu ataweza kutupatia, tukaweze kujua ya kwamba jinsi tunavyotendea watu wetu, jinsi tunavyotendea maadui, jinsi tunavyotendea wote ambao tumewasimamia, jinsi tunavyotendea wowote yeyote yule mikononi mwetu Mungu ameweza kuwaweka, ili tukaweze kuangalia jinsi ambavyo tunatendeana, ili tunapowatendea mabaya, unajua mbaya utakuja kwetu, malipo yataturudia kichwani mwetu, wewe unayefanya hivyo. Na ndipo Paulo anatusii, mchukulianeni mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo inasema ya nini? Inasema nini? Tupendane sisi kama vile yeye alivyopenda kanisa. Na kwa sababu hii kanisa, sisi ambao tuko hai na Mungu ametujalia kuwa hai na tumemkubali huyo Kristo, sisi ndio tunaambiwa ya kwamba tuchukulianeni mizigo. Na ile mizigo tuchukulianeni hiyo mizigo na tujifunze kukubaliana, kuhurumiana miongoni mwetu tunapokuwa wadhaifu na wenye makosa yanayotupata tukabili, tuwe tayari kusaidiana na kupeana wasia ambao unafaa katika mambo ambayo yameweza kutuadhiri. Mwaka unaweza kuwa mrefu sana kwa mtu ambaye hajakumbaliwa. Mwaka unaweza kuwa mrefu sana kwa mtu ambaye ana huruma, hawezi kuona huruma kwa mtu yeyote. Na mwaka unaweza kuwa mrefu sana kwa makosa ambayo tutajipata kwayo. Na kama Mungu ameona tukaweze kuwa pamoja katika mwaka huu na tukutane katika sehemu tofauti, tufikirie jinsi tunapokutana na ndugu na dada katika familia zetu, jinsi tunapokutana na mwajiri na mwajiriwa katika maeneo ya kazi, jinsi tunapokutana walimu kwa wanafunzi katika maeneo ya shule, na tuone ya kwamba hakika tunahitaji tukaweze kujua mwaka huu tumepewa na Mungu, tupeane msaada unaofaa katika mwenendo wa maisha, tukijua sheria ya Kristo inasema tupendane sisi kwa sisi. Na tuondoe aina ya kiburi, tuondoe roho ya kiburi na kujiona tumekuwa bora na kujihesabu haki. Unajua Paulo anasema ya kwamba tunapofanya mambo haya, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu nafsi ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwingine. Yaani tutakapochukua majukumu yetu sawasawa, tutakavyotendeana kwa huruma, tutakavyorejesha wengine kwa upole, tutakapopenda wengine hata kama hawawezi kupendeka, tutaonekana ya kwamba tuna sababu ya kujivunia ndani ya Kristo. Watu wengine wanafanya kazi na wengine, na mara kwa mara hata ufanisi ukipatikana, mtu anajipika kifua. Hii ni roho ya kiburi. Anajipika kifua na kusema ya kwamba nione. Hata mtu akitajirika nione. Hata mtu akifaulu katika mambo mengine anasema ni kama anasema ya kwamba nimetenda na nimefikia mahali. Paulo kuna jambo ambalo anatuelekeza ili tukaweze kujua ya kwamba ni vizuri katika kitabu cha Wafilipi mlango huo wa 3, Wafilipi mlango huo wa 3 na mstari ulio pale ambao unatusaidia wakati tunapokutana mwakani, tujue kuna jambo moja Paulo aliweza kusema. Mstari huo wa 12 anasema ya kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakasa mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Paulo anasema ya kwamba alikuwa mtume wa Mungu, alikuwa amefanya mambo mengi mazuri, na mara kwa mara anaona ya kwamba ana sababu ya kujivunia ndani yake. Anaona kuna sababu ya yeye kuangalia jinsi anapo shikamana na wale wengine, jinsi anavyoadhiri. Na anasema ya kwamba yeye mwenyewe, kwa sababu kila mtu atachukua kifurushi chake mwenyewe na atakuwa na jambo la kujivunia lile ambalo ametenda. Amesema ya kwamba si kwamba yale ambayo nikimjua Kristo ambayo nimeyatenda nimefika, lakini kuna jambo moja mwakani huu nataka tukaweze kujifunza, kukaza kuendelea mbele. Si kwamba nimeshafika, hata kama ni jambo nilikuwa ninalifanya lifike mwisho, tuone ya kwamba ni kama tumefika mwisho. Ala hasha, shetani anaweza kuingilia kwa yale ufanisi umepata. Shetani anaweza kuingilia kwa mambo unayoona, kwa jamii ambayo umeona mwaka uliopita jamii lako limesimama. Usione ya kwamba imesimama, lakini kama Paulo useme ya kwamba si kwamba nimefika, haujafika, na si kwamba umekuwa mkamilifu, lakini kaza mwakani huu, kaza mwendo ili ukaweze kufikiria na kushika lile. Mstari wa 13 unasema, ndugu, sidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma. Bwana asifiwe. Tunatazamia mwaka huu wa 2025 ambapo Mungu ametupa kufika. Usione ya kwamba umefika, lakini kuna kibarua mbele, kuna kibarua mbele kusahau mambo ambayo yameweza kupita. Wengi wamekuwa wamepatwa na mambo ambayo yalikuwa si mazuri sana. Umekuwa kama failure. Mambo mengi yako yameanguka. Yale ambayo ulikuwa umepanga hayajatimia mwaka uliopita. Na hiyo inaweza kuwa Inaweza kushusha moyo wako na kuwa huwezi kujiingiza kwa utendaji tena. Lakini ujue ya kwamba yale uliyoyapata mengi yalituudhi. Sahau. Biblia inatuambia ya kwamba kitu moja Paulo angeendelea mbele ni kusahau yale yaliyopita. Yale ambayo yaliyopita. Watu wengi hawasahau. Watu wengi hawana kusahau. Hujasamehe mtu, na Biblia imetuambia ya kwamba mwakani huu tufikirie jinsi ambavyo tutakaa kwa upole na tufikirie ndugu ambaye tumekosana na tupatane, ili tunapoingia katika nyumba ya Bwana tuingie, Bwana akaweze kutubariki. Yesu alisema ya kwamba utakapofikiria ya kwamba una jambo ukienda kanisani, rudi kwanza kabla ya kwenda kutoa sadaka. Enda upatane na mwenzako. Na hivi Paulo anasema ya kwamba sahau na yale mambo ambayo moyo wako unasikia ya kwamba uko chini. Inuliwa nafsi yako kama inamuhimidi Mungu kwa sababu ya mwaka huu mpya. Sahau yale ambayo yamepita kama Paulo, ili ukisahau yaliyo nyuma, unajua hautasongwa nayo katika mwaka huu. Lakini ukifuka mwaka ukiwa na mambo yaliyo nyuma, jambo ambalo unahitaji kufanya ili ufanikiwe ni kukaza na kasa mwendo, na kasa mwendo. Lakini ni kuyachuchumilia yaliyo mbele. Mwakani huko na baraka nyingi Mungu ambaye ameziandaa. Ile mipango yako umepanga ya mwakani, yale mafikra ambayo uko nayo ya mwakani, tazamia hayo ukiwa ndani ya Yesu. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu utaweza kufanya mambo mengi. Dhambi ulioitenda ambayo mwakani ulidharauliwa kwayo, lakini kwa sababu umetubu, unaambiwa kaza mwendo, yachuchumie yaliyo mbele. Kesho utafanya kazi kama ile sheria ya Kristo ya upendo na ile sheria ya Kristo ya kusameana makosa, ile sheria ya Kristo ya kuhurumiana itakuwa ndani yako. Utaweza kuchuchumilia yaliyo mbele na ukaze mwendo. Na kaza mwendo, nifikirie mendo ya dhahabu ya mwito mkuu wa Kristo wa Mungu katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mwito tulio nao katika mwaka huu, na mwito tulio nao mwakani huu, tukiyasahau yaliyo nyuma, tukisahau mambo ambayo yameleta disappointment katika maisha yetu, tukisahau maamuzi mabaya ambayo tuliweza kuyatekeleza katika mwaka uliopita, tukisahau katika uchaguzi mbaya tulioufanya katika mwaka uliopita, tuchuchumilie yaliyo mbele. Mbele kuna nafasi ya kutenda wema. Mbele kuna nafasi ya kuajiriwa. Kama hujaajiriwa mwaka huu uliopita, unaweza kuajiriwa mwaka huu ambao tuko. Na hata kama hujakubalika mwaka uliopita, unaweza kukubalika mwaka huu. Na kuwa na tumaini. Nafsi yako inapohimidi Mungu na uone ya kwamba yale ambayo umeyaacha ya mwaka uliopita, uchuchumie yaliyo ya mbele. Dhambi isiwe inakolea katika maisha yetu. Na katika yale maisha yetu pia tuwe na moyo wa kufikiria, si kwamba tukaweze kusahau mazuri ambayo tuliweza kutenda ama kutendewa na wengine katika mwaka uliopita. Ikiwa kuna mambo ambayo unahisi ya kwamba Mungu alikutendea, enda utoe sadaka ya shukurani katika mahali ambapo unahudumiwa na yule mchungaji ambaye amekulisha mwaka mzima. Na kama unajua kuna baraka ambazo uliweza kuzipata, siku ya leo ni siku ya kushukuru Mungu. Tuingie katika makanisa, tunaingia katika makanisa, na saa hii unaponisikiza, hata ukisikia neno la Mungu limekunguza, toa sadaka ya shukurani. Kwa sababu Mungu anapendezwa na wale wanaomshukuru, wale wanaoona nafsi zao hazijafika pale kwa sababu ya wao wenyewe. Na njia moja ya kuonesha ya kwamba si kwa nguvu zako, bali ni nguvu za Mungu, ni kutoa ile mali, ile vitu ambavyo Mungu amekupatia.
Kuingia katika nyumba ya Bwana. Najua ya kwamba siku ya leo tuko na sherehe za aina fulani. Na tukitoka katika ibada, Mungu anataka aone ya kwamba hawa ni watu nahitaji kuandamana na wao. Isiwe na sherehe ambazo zitatutoa katika ukweli, zitatupeleka katika mahali ya kupotea. Ukianza mwaka, tukiwa wadogo, tulikuwa tunasema ya kwamba tukivuka mwaka, tulikuwa tunafua ule uchafu wote na tunaosha nyumba, tunafanya mambo mengi ili tukifika mwaka ujao tusiende mwaka ambao tumekuwa wachafu. Ni sawa tu na nafsi zetu. Tukifua nguo za kawaida, tukivaa mavazi ambayo hajawahi valiwa, tufikirie naye Mungu nafsini mwetu anahitaji nini. Mwakani huu tunapokutana, wacha tukaweze kukutana watu ambao ni wa kuabudu Mungu, watu ambao wanajua shukurani zote lazima wamshukuru Mungu. Najua wengi wamejiingiza katika ibada ambazo asiwezi kumshukuru Mungu. Wanaabudu sanamu na nyakati zingine wanasahau ya kwamba hizo sanamu ni za kuchonga, haziwezi kuwaongelesha. Mungu wetu anaongea. Huyo Mungu ambaye tutakutana naye mwakani anaweza kutubariki na yale ambayo tunasahau mabaya ya mwaka uliopita, tukiingia katika mwakani huu, yeye anaweza kututia nguvu na kutupa hata akili ya kutenda yale mambo ambayo hatujayafikia, kufungua mianya ya kazi, ya biashara zetu, anaweza kutenda hiyo. Usife moyo kwa sababu mwaka uliopita ambapo hukufanikiwa katika mambo yale. Paulo hakujihesabu yeye mwenyewe amefika, lakini anasonga mbele. Ninajua baraka zingine zinaweza kutufunga kutojua kuendelea na mbele. Unaweza kukaa pale kwa sababu umeona baraka za mwaka uliopita. Tunaambiwa ya kwamba tufikirie mambo na tukaze mwendo. Kaza kazi, kaza familia yako katika maadili ya Kikristo. Kaza mambo yote ambayo utakuwa na kibarua, kwa sababu mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu unatuhitaji sisi tukatende mema. Bwana asifiwe. Na tunapofikiria hayo, tujue ya kwamba hata wakati huu wengi wametuacha, tusahau na wale ambao wametuacha, tutakutana na wao. Tuangalie mbele kile ambacho tumeweza kuahidiwa. Tuangalie mbele kile ambacho Mungu anasema ya kwamba atatupatia. Tuangalie mbele. Kama masomo mwaka huu hayakuwa mazuri kwako, angalia mbele. Ukiangalia mbele utakuwa na jambo na sababu ya kumshukuru Mungu. Na hivyo ndivyo tunasema ya kwamba tufikirie katika kitabu cha Wagalatia. Tufikirie sana kupanda na kuvuna. Ni jambo letu la mwisho. Kupanda na kuvuna. Utavuna nini? Obadia amesema ya kwamba vile ulivyomtenda ndugu yako ndivyo utakavyotendewa, na itakuja katika kichwa chako. Kupanda katika roho unavuna mambo ya kiroho. Na kutoka mstari huo wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tukikutana mwakani tujue tunapanda. Tukikutana mwakani tujue ya kwamba Mungu anatazamia watu wanaopanda, na katika kule upanzi, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ni nani ataki uzima wa milele? Kupanda katika roho, tumeambiwa ya kwamba utavuna mambo ya kiroho. Na unajua mambo ya kiroho yanatokana na nini? Na gharama za roho. Inatokana na nini? Inatokana na tunda la roho. Tunda la roho inafanya kazi ndani yako. Na wakati unahurumia mtu ni tunda la roho. Wakati ambapo unaonesha upendo ni tunda la roho na ni tabia ya Mkristo. Hivyo kupanda kwa mwili tutavuna mambo yaliyoharibika, na katika nafsi zetu tutakuwa watu ambao wameoza wakiwa hai katika mwili. Hivyo tunasema ya kwamba kuvuna haizingatii vile tunavyojua, lakini zile nyingi tunazipanda. Bwana asifiwe.
Yaani kupanda haizingatii ujuaji wako, haizingatii nini. Ni lazima tunaweza kuwa na mbegu nyingi kwa akili zetu, lakini lazima tupande katika mchanga unaofaa tupate mazao. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa na mambo mengi mazuri katika akili zetu ambazo ni mbegu. Wewe mwalimu unaotoka uende ukafundishe mwanafunzi, ukimfundisha upotofu umepanda mwilini. Lakini ukimpanda mbegu ambayo yeye unajua siku zijazo atakuwa mtu wa kutegemewa, atakuwa mtu ambaye wewe unayoenda kanisani na uhubiriwe neno la kupanda mbegu nzuri katika maisha ya familia yako, katika maisha ya watu wale wengine, utajua ya kwamba mbegu iliyo katika akili yako. Bwana asifiwe. Nafsi zetu, roho zetu zile zimemuhimidi Mungu siku ya leo, na katika mioyo yetu ambayo akili zetu zinawaza, kukiwa na mbegu yoyote ya fitina, utapata ya kwamba yale ambayo utaweza kupanda mwakani huu ni furungu, na hiyo fitina itasababisha wengi wasiweze kuona amani. Ikiwa mbegu ambayo akili yako imepanda, imebeba ni mbegu ya kuharibu, utaharibu watu wengi, utaharibu biashara za watu, utaharibu na utaweza kupata ya kwamba mambo ambayo umepanda utayapata. Na hebu hesabu kipimo kile ambacho unapimia watu unapotaka kutenganisha watu, kwa sababu unapanda mwilini. Wakati huo utenganisho utakapokuja kwako, utaathirika maradufu. Na Mungu tumeambiwa ya kwamba adhihakiwi. Anatazamia usiku na mchana jinsi ambavyo tunabebana, jinsi ambavyo tunaadhiriana, jinsi ambavyo tulivyo na mawazo ni mbegu. Na hiyo mbegu ambayo mwakani huu tutaanza kupanda. Unajua Yesu alienda akapata mtini, akaangalia mazao, akapata hakuna mazao. Akaulizana na mwenye shamba, ina huu mti umekuwa hapa na hujazaa chochote, kwa nini ukae ukitumia rotuba ya nchi? Si ukatwe na uwe hauna mazao na utoke na tupande ingine. Mungu naye anaweza kupanda watu wengine walio na roho ya kiroho, walio na roho ya kiroho. Na hivyo unjaishi mwaka uliopita, hatujakuita ya kwamba umetuacha, uko hai siku hii. Lakini tusiwe marehemu ambao wako hai, marehemu ambao katika utendaji ni mbegu ambazo wakati mwingine tukienda shambani kupanda mbegu tunapanda zingine zinaoza. Nataka kila mtu katika mwaka huu tuangalie kile tunachopanda, kile tunachopanda kitakuwa na mazao ya aina gani. Ukipanda madharau katikati ya watu, uwe katikati ya watu na utembee na watu wenye madharau, utaweza kueneza mbegu ya madharau, na hiyo mbegu ya madharau haiwezi kufika mwisho. Unadharau ndugu yako, unadharau mwajiri wako, unadharau pasta wako, unadharau huyu na yule, na unaona wewe ndiwe unaoweza. Biblia imetukataza ya kwamba tujione ya kwamba tumeshafika, na tusione ya kwamba hakika tumeweza kufika, lakini tujihesabu wewe mwenyewe ile mbegu unapanda kwa watu wa. Je, Yesu ilifika wakati akasema, akauliza mitume wake, je, mimi ni nani? Wengi wanaweza kuita wengine kwa majina yoyote kwa sababu wanarekebishwa. Kumbali urekebishwe. Makosa yakiingia, ukirekebishwa rekebika. Wengine unajua wakirekebishwa wanarudi wanatafuta vita na wanatafuta watu wa kusimama na wao. Haitakusaidia. Jua ya kwamba Mungu hadhihakiwi, na wale utakaowaita wasimame na wewe ukiwa katika dhambi watakufuata siku ya mwisho. Na hujui kama mwaka huu utaisha kama uko hai. Hatujui kama tutakamilisha mwaka huo mwingine, tutafika 2026 tukiwa hai. Tujue ya kwamba Mungu ametuacha mwakani huu ili tukapande mbegu, na ile mbegu tunayoipanda tujue tutaivuna. Na nyingine tunaweza kuvuna tukiwa hapa duniani tu. Ingine unaweza kuvuna katika miezi miwili, ingine unaweza kuchukua season mbili ambazo ni za mvua.
Nyingine inaweza kuwa inachukua mwaka. Ni juu yako kujua. Tunaweza kuwa na mbegu nyingi kwa akili zetu. Sijui usiku ulikuwa ukafikiri utapanda nini. Yule adui yako, sijui ulikuwa unamfikiria nini. Na kama ni adui yako tunaambiwa tumpende. Fikiria mbegu ambayo unaweza kupanda kwa huyo ambaye ni adui yako, ili ukaweze kuvuna kiroho, kwa sababu wewe ni Mkristo. Lakini ukijilipiza kisasi, utapata kisasi kingine, na ile kizazi itaendelea na mwisho itaoza, kwa sababu tumeambiwa uharibifu, uharibifu, mwisho unapata uharibifu. Matarajio ya mwaka huu katika akili zetu yanaweza kuwa mema, lakini jinsi ya utendaji tunakosa baraka. Unaweza kuwa umepanga mambo, umeelekeza, umeyaweka mbele za huyu Mungu. Mungu hadhihakiwi. Unataka mambo mema na wewe unatendea watu vibaya. Unataka kupata mambo mazuri, lakini wewe unapea watu mambo mabaya. Tufikirie juu ya jinsi tunavyopanda na ile mbegu tumebeba. Ile mbegu tumebeba. Na ile mbegu tumebeba itaweza kutuonesha ya kwamba sisi ni Wakristo ama ni watu wa dunia. Na hivyo panda mbegu ya mawazo kwa maneno na matendo. Yale ambayo umepanga mwakani huu, yaweke katika maneno na yaweke katika matendo. Ukifuata vile neno la Mungu inakuelekeza, unapopanda mambo ya kiroho itaheshimu Mungu, lakini ya mwili itaoza na italeta uharibifu. Tufikirie jinsi ambavyo tupandavyo, jinsi ambavyo tupandavyo, na uwe kielelezo katika mwaka huu. Kwa hivyo ninapomalizia, tunahimizwa na Zaburi ya kwamba tumshukuru Mungu tunaposikia neno la Bwana. Tutakapoingia katika nyumba ya Bwana, tuwe na sadaka ambayo ni ya shukurani. Na hivyo ili tutaweza kuona ya kwamba Mungu ameona sisi, na katika utendaji na karama za Roho Mungu ametupa, tupande mbegu ya Roho. Kama wewe ni mwimbishaji wa kwaya, imbiza kwaya ikaweze kutokea mbele za Mungu, kwa sababu ni mbegu utapanda pale. Na hivyo jambo la pili, tujue jinsi ambavyo tutakutana mwakani kwa kuadhiriana. Wale ambao utapata ya kwamba hawakutendea vile ambavyo utajua, jua ya kwamba Kristo alisamehe. Na mwisho, fikiria jinsi upandavyo, kwa sababu utavuna. Tukipenda mema, tutavuna mema, na tukipanda mabaya, tutavuna mabaya na ni uharibifu. Mungu atusaidie ili tunapoendelea katika mwaka huu tukasikie, tukapate baraka za Mungu, tukaweze kuwa katika hali ya roho, ili tutendeane kiroho na tuzidi kuona Mungu akizidi kutuinua. Na tunapoinuliwa tusijivune, tuseme ni mkono wa Bwana na ni nguvu za Mungu zimetufikisha pale. Bwana atubariki na abariki neno lake. Na tuombe. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya mwaka ambaye umetupa tuwe hai. Neno lako limepita katika masikio yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunapokushukuru kwa sababu ya mwaka uliopita, tunakuomba ukatupe roho ya upole na jinsi ambavyo tutaweza kukutana mwakani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba maisha yetu yakaweze kujengeka katika msingi wa kiroho, na ili tukaweze kutenda yaliyo mema ambayo hayaharibiki, bali tukaweze kuwa na uzao wa kiroho na mazao mema ambayo tutayapata mwakani. Tukiingia katika nyumba yako tukuabudu, Mwenyezi Mungu, najua ya kwamba utatupa baraka za kila aina. Twambarikisha kituo hiki cha Undugu, na ili Mwenyezi ukasimame nacho katika mwaka. Tukiomba kwa ajili ya askofu wetu mkuu na watumishi wote ambao katika maono yao walipanda mbegu hili la Undugu, na kanisa lote la MBC inapofanya kazi na runinga hii inapofikia watu wengi, Walete wasikie neno lako. Bariki wafanyikazi wote ambao wanafanya hapa, na bariki watumishi wako watakaopita katika madhabahu haya na kunena neno lako. Na wacha mbegu likaweze kupandwa, ili wakati ambapo utakapokuja utubariki na tuone wema wako. Twaomba ukatuondolee mambo yote mabaya, na twaomba ukaweze kutupeleka katika mwakani. Na changamoto zote za maisha, Mwenyezi Mungu, ukatupe nguvu ya kupambana nayo, na ili tusiwe watu wa kuanguka na kupotea usoni pako, bali watu ambao wanajikaza ili wafikirie ile ambayo umeweza kutuahidia, ambayo ni thawabu, thawabu ya kiroho kwa ajili ya utukufu wako. Kuwa pamoja nasi, na lile ambalo hatujaomba, Mwenyezi Mungu tunakuomba ili ukaweze kutusaidia. Wasikilizaji wote watakaosikiza neno lako na wote ambao watafungua runinga zao ukawabariki. Na ili Mwenyezi Mungu neno lako na yote ambayo inaendeshwa mahali hapa, tukaone uzao wa Roho ambao ulipandwa katika kituo hiki. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.